Kila safari ya mafanikio huanza kwa maono, hukua kupitia juhudi za pamoja na kuendelea kwa kutafakari tulipotoka na tunakokwenda. Wakati mwingine ni muhimu kusimama kwa muda, kuangalia nyuma kwa shukurani, kutambua tuliojifunza na kwa ujasiri kutazama mbele kuelekea fursa mpya na matumaini mapya. Na katika roho hiyo ya kutafakari, kujifunza na kujenga mustakabali bora zaidi, ndipo kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 12 Juni 2026 viongozi, wafanyakazi na wadau wa RECODA walipokutanika jijini Arusha kwa siku za mazungumzo, ushirikiano na maono ya pamoja. Katika mkutano huo, washiriki walipata fursa ya kutathmini mafanikio yaliyopatikana, kujadili changamoto zilizojitokeza na kwa pamoja kuchora dira ya RECODA kwa miaka 5 ijayo kupitia mchakato shirikishi wa kuunda mpango mkakati wa mwaka 2026 hadi 2030. Lakini zaidi ya mipango na mikakati, mkutano huu ulikuwa pia ni wakati muhimu wa kutathmini mchango wa watu walioweka alama katika historia ya taasisi. Kwa heshima kubwa, RECODA ilimpongeza Dr. Ringo Dominick kwa zaidi ya miaka 20 ya uongozi, kujitolea na huduma iliyochangia ukuaji wa mafanikio ya taasisi. Kupitia ujumbe wa viongozi mbalimbali, washiriki walikumbushwa kwamba mafanikio ya kweli hujengwa na umoja, maono ya pamoja na moyo wa kuhudumia wengine. Mwisho wa yote, tunajifunza kwamba maendeleo ya kudumu hayajengwi na rasilimali pekee, bali na watu wenye maono, umoja na dhamira ya pamoja. Tunapoheshimu mchango wa waliotutangulia na kujifunza kutoka safari tuliyopita, tunajenga msingi imara wa mustakabali wenye matumaini makubwa zaidi. Safari inaendelea na jukumu la kuifanya iwe ya mafanikio zaidi liko mikononi mwetu. Asanteni.